Aha, yes. Rich Mshonaji Teachers Class, leo naingia darasani nikiwa kwa kivingine. Tunaenda kukata unaweza ukashona sketi au unaweza ukashona gauni ambayo itakuwa ni solo ya kushepu. Solo ya kushepu inakatwaje? Tunaenda kutumia kipimo chetu ambacho tumbo itakuwa 28, hips itakuwa ni 38, alafu chini ya hips ambapo ni hapa itakuwa ni 32. Twende sasa. Picha linaanza, inatakiwa upime nimekunja mara mbili, nimekunja mara mbili kama mnavyoona, nimekunja mara mbili. Kama nimekunja mara mbili, aha, unakuja unapima urefu wa kutoka hapa mpaka kwenye hips ambayo tutatoka na inchi 8. Alafu tutakuja tutapima hapa kutoka hapa mpaka hapa tutapima inchi 7. Alafu tutachukua rula tutanyoosha mpaka huku, tutachukua rula tena tutanyoosha mpaka hapa, tutakuja na hapa tutanyoosha mpaka hapa. Tutafanyaje sasa? Tunakuja tunapima urefu, tuhakikishe urefu wetu. Urefu wetu ni 36 ambao sketi itakuwa na urefu wa 36, au gauni yako ukija ukitoa hafu, gauni yako ukija ukitoa hafu 16 itakuwa 51. Haya, utapima sasa upana wa hapa, upana wa hapa ambao utakuja ikusaidie wewe kwenye kumwaga huku chini. Mimi hapa nimepima ni 15, ambayo nikija nikikunjua hiki kitambaa kwa vile nimekunja mara mbili, itakuwa ni 30. Kwa hiyo hii 30, 15 nitaipima mpaka huko chini, nitaweka alama, nitakuja nipime hapa. Aha, nitapima hapa kama tumbo langu ni 28 hapa, nitapima inchi 7, hii hapa inchi 7, alafu nitaongeza inchi 1 kushona, alafu nitakuja hapa kwenye hips. Hips ni 38 ambayo nitapima inchi 9 na nusu. Nitapima inchi 9 na nusu, nitaweka alama, nitaongeza inchi 1 ya kushona. Nitakuja hapa nitahamisha vipimo vya hapa inchi 7, nitakuja hapa nitapima inchi hapa nitaongeza inchi 1. Nikihamisha vipimo kutoka hapa mpaka hapa nitaongeza inchi 1, maana yake hapa nitapima inchi 8. Hapa si inchi 7, hapa ni inchi 8. Nitaweka alama hapa. Haya. Nitakuja niangalie upana wangu wa kitambaa changu kumwaga chini 15 ambayo nikikunjua ni 30. Nitapima 15, nitachukua rula, nitanyosha mpaka hapa, nitakunja, nitachonga hips kama kawaida, nitakuja nitachonga nani yangu kama kawaida. Alafu nitaangalia urefu, urefu ni 36, nitaweka alama hapa, nitachukua rula, nitakuja ninyoshe hapa. Kwa hiyo nitakata sasa, nitakata kipande changu cha mbele hapa, nakata kipande changu cha mbele cha mbele cha mbele cha mbele mpaka hapa. Ehe, kipande changu kitatoka hivi. Kwa vile tumepima tumbo ni 28, na maana hapa tudati tunaweka inchi 3 na nusu. Utachukua mkasi utaweka alama hapa. Kipande chetu cha mbele ni hiki hapa cha solo ya kushepu, ina maana muonekano wake ni huu hapa. Kina muonekano kama huu. Ngoja nitoe hivi ili uweze kuona vizuri. Kina muonekano kama huu. Na maana hapa ni chini ya hips, alafu hapa ni hips, alafu hili ni tumbo. Sawa? Yes. Kwa huku utaangalia mwenyewe unamwaga kiasi gani, lakini mimi kipande changu nimekata ni hiki hapa. Sawa. Rich Mshonaji Teachers Class. Kama unataka kujifunza mishono na mitindo mbalimbali jinsi ya kukata, unaweza ukaja WhatsApp, namba yangu iko hapo chini. Pia usisahau kunifollow, usisahau kucomment kama hujaelewa. Nitaweza kurudia video ya next week. Jamani, tupeane support, tupeane support. Mnifollow, mtaendelea kuona hizi video, nitazidi kuwafundisha siku hadi siku.
Ticha mshonaji, teacher in the class. Kwa hiyo hiki ni kipande chetu cha mbele. Sasa tunaenda kukata kipande cha nyuma ambacho tutakuja tugandamizie hapa ili tumalize kabisa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tuwe makini na hilo. Sawa sawa.